Amini usiamini, viumbe wa ajabu wapo na wataendelea kuwepo. Lakini viumbe hawa hawajaanza leo wala jana, wapo toka enzi na enzi. Ili usionekane kiumbe wa ajabu, huna budi kuweza kusubscribe Bongo Fasta. Katika nadharia na hadithi za kale za Kigiriki, kuna kiumbe wa ajabu aitwaye Minotaur ambaye anadaiwa kuwa na mwili wa binadamu na kichwa cha nyati. Kiumbe huyu wa ajabu alizaliwa kutoka kwenye mwingiliano wa Pasiphae na nyati mweupe. Pasiphae alikuwa ni mke wa mtu aitwaye Minos, mfalme wa kwanza wa Kriti. Minos na kaka zake waliandaa shindano la kupigana ili kuamua nani ataibuka mshindi na ndiye atakayekuwa mfalme wa Kriti. Lakini Minos alikataa na aliamini yeye ndiye mfalme pekee aliyechaguliwa na miungu. Katika kulithibitisha hilo, Minos alimuomba mungu bahari aitwaye Poseidon aonyeshe ishara yoyote, na bila kuchelewa aliletewa nyati mweupe kutoka kwa Poseidon na akatakiwa amchinje nyati huyo kama sadaka. Lakini badala ya kumchinja nyati huyo kama kafara na kama alivyoagizwa na mungu wa bahari, Minos aliamua kumwacha nyati huyo na kumtunza. Badala yake alimchinja nyati mwingine akidhani mungu wa bahari Poseidon hatogundua. Lakini haikuwa hivyo, kwani Poseidon aligundua na akaamua kumpa adhabu mfalme Minos. Na adhabu hii haikuwa rahisi, kwani ilibadilisha kabisa maisha ya mfalme Minos. Mungu wa bahari aliamua kumlaani mke wa Minos aitwaye Pasiphae ampende nyati huyu kimapenzi. Ni jambo la ajabu na lisilowezekana, lakini mungu wa bahari Poseidon alifanya jambo hili kuwezekana. Baada ya muda, Pasiphae mke wa mfalme Minos alianza kuanguka penzini mwa nyati huyu mweupe, na mpaka ilifika hatua akachonga sanamu ya nyati na kuingia ndani yake ili aweze kuingiliana na nyati huyo. Haikupita muda, Pasiphae akawa mjamzito, na alipokuja kujifungua alizaa kiumbe chenye mwili wa binadamu na sura ya nyati. Jambo hili lilikuwa gumu sana na aibu kubwa kwa mfalme Minos, lakini kwa mwanamke Pasiphae ilikuwa ni furaha kubwa, na aliendelea kulea kiumbe hicho bila wasiwasi. Licha ya malezi bora juu ya kiumbe hicho walichokipa jina la Minotaur, kilizidi kuwa kiumbe katili sana na kilileta matatizo sana na hakuna aliyeweza kukizuia. Ndipo mfalme Minos akaamua kusafiri kwenda kuomba ushauri katika ufalme wa Delphi, na huko akapewa ushauri ajenge bango kubwa sana lenye njia za ajabu sana ambazo mtu yoyote akiingia asiweze kutoka isipokuwa mfalme pekee na mke wake na vijakazi wenye siri hiyo. Wakati huo, mtoto wa pekee wa kiume wa mfalme Minos alisafiri kuelekea ufalme wa Athens kwenye michezo mbalimbali, lakini mtoto huyo wa kiume hakurudi tena akiwa hai, kwani alikufa mjini Athens. Wapo wanaoamini kuwa mtoto huyo wa mfalme aliuawa kutokana na wivu wa watu wa Athens juu ya uwezo wa kijana huyu katika michezo. Mfalme Minos baada ya kusikia habari hizi alikasirika sana na kutangaza vita juu ya ufalme wa Athens. Lakini kabla hayo hayajatokea, wawakilishi wake walipata ujumbe kutoka ufalme wa Athens ukiahidi kutoa wasichana watatu na wavulana watatu kila mwaka wakaliwe na kiumbe Minotaur, hii ikiwa kama adhabu ya kusababisha na kuruhusu mtoto wa mfalme Minos kufariki katika ufalme wao. Baada ya kupeleka kafara hizo kwa miaka 3 mfululizo, mtoto wa kiume wa mfalme wa Athens akaamua kumwomba baba yake kuwa awamu ijayo anataka aende na vijana watakaochaguliwa kama kafara, ili atakapoingizwa pangoni akaliwe na kiumbe Minotaur, basi achukue nafasi hiyo kumuua kiumbe huyo ili kusitisha adhabu hiyo ambayo ufalme wao ulipewa. Safari ya vijana sita wa kafara ikaanza kutoka mji wa Athens kuelekea Kriti kwa mfalme Minos. Kama bahati, baada ya kuwasili, mabinti wawili wa mfalme Minos walivutiwa sana na uzuri wa kijana ambaye ni mtoto wa mfalme wa Athens na ndiye aliyekuja kwa kusudi la kumuua kiumbe Minotaur. Kijana huyu alifanikiwa kuwashawishi mabinti hawa kuwa atawaoa na kuwapeleka Athens endapo atamsaidia kuifahamu njia ya kutoka pangoni humo pindi atakapomuua kiumbe Minotaur. Kwa kuwa walimpenda kijana huyu, wakakubali kumsaidia na wakampa bunda la uzi Ambalo alitakiwa kulivirigua pindi atakapokuwa akiingia mpaka anafika alipo kiumbe Minotaur, na wakati wa kurudi afuate uzi huo, ndipo atafanikiwa kutoka nje. Baada ya kuingia pangoni, mtoto wa mfalme alifanikiwa kumuua kiumbe Minotaur kwa upanga wake, lakini pia wapo wanaoamini kwamba mtoto huyu alimuua kiumbe huyo Minotaur kwa mikono yake mwenyewe. Na baada ya kufanikiwa, mtoto huyu wa mfalme wa Athens akafanya kama alivyoelezwa na watoto wa kike wa mfalme Minos. Kama alivyoahidi kuwaoa watoto wa kike wa mfalme Minos, kijana huyu kutoka Athens aliwachukua wote wawili na kuanza safari ya kurudi nao mjini Athens. Lakini kabla hajafika, aliamua kumterekeza mmoja kwenye moja ya visiwa, na mtoto huyu aliyeterekezwa alikuja kupata bahati ya kuolewa na mfalme wa Wain. Lakini wakati anaondoka kwao, kijana huyu alimwahidi baba yake kuwa endapo atafanikiwa kumuua kiumbe Minotaur, basi wakati anarudi atafunga shuka jeupe katika jahazi lake, na endapo atauawa, basi jahazi lake litarudi likiwa na shuka jeusi. Kutokana na furaha aliyokuwa nayo kijana huyu, alirudi nyumbani kwao, lakini akasahau kubadili shuka jeusi na kuweka jeupe. Baba yake alipotazama akiwa katika mlima karibu na maporomoko ya maji, aliumia moyo wake kuona shuka jeusi katika jahazi linalorudi katika ufalme wake kuashiria mwanawe amefariki dunia. Mfalme huyo wa Athens alishindwa kuvumilia maumivu hayo na akaamua kujitupa katika bonde la maji na akafariki. Na baada ya mazishi, mwanae huyo alitawazwa kuwa mfalme wa Athens, na huo ndio mwisho wa kiumbe Minotaur. Tafadhali subscribe Bongo Fasta ili upate video nyingi kama hizi.